Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Kwa jina naitwa Frank George Mwakajoka, ni mbunge wa jimbo la Tunduma. Ni kweli kwenye mji wetu wa Tunduma na halmashauri yetu ya Tunduma pamoja na Momba kumekuwa na shida kubwa sana ambayo imejitokeza. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya tulikotoka na sasa tulipo. Kwa kweli tumepata mkuu wa wilaya ambaye imefika mahala imekuwa kama anatushangaza sisi kama viongozi wa mji wa Tunduma, na kama alivyozungumza mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, sasa hivi tunashinda polisi. Baada ya kutekeleza majukumu ya wananchi tumekuwa tunashinda polisi lock up. Mimi nimekaa mle lock up masaa 48. Leo mwenyekiti wa halmashauri amekaa masaa 48, lakini pia makamu mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wengine wamekamatwa bila sababu zozote za msingi, wamewekwa ndani korokoroni pale na wengine mpaka sasa hivi wana kesi. Lakini nizungumzie sana juu la kukamatwa kwa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wetu wa Tunduma, Mheshimiwa Ali Ruben Mwafongo. Alikamatwa akiwa kwenye majukumu yake ya msingi kabisa, na eneo alilokamatiwa amekamatiwa kwenye kata yake ya Makambini. Ndugu mwandishi wa habari, kwenye eneo la Makambini katika mji wa Tunduma tulikuwa tumepanga kujenga stendi kuu ya mabasi kwenye mji wa Tunduma, na kama unavyoona kwenye mji wa Tunduma hatuna stendi kabisa. Na huu mpango hatukuanza leo, tumeanza mpango mwaka 2016 katika bajeti ya mwaka 2016 17 tukaplani na tukahakikisha kwamba tunapeleka kwenye vikao vyote vya kisheria kwa ajili ya ujenzi wa stendi kwenye mji wetu wa Tunduma. Na kilichotokea ni kwamba tuliamua kujenga stendi. Kwa hiyo mitaa ilipendekeza, mitaa yote katika kata ya Makambini ilipendekeza kwamba watakuwa na stendi, wakapeleka kwenye vikao vya UDC. Vikao vya UDC vikapitisha. Baada ya kupitisha vikao vya UDC wakapeleka kwenye vikao vya halmashauri, halmashauri wakapitisha, vikaenda kwenye vikao vya DCC ambavyo mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa hicho kikao, wakapitisha. Na mkuu wa wilaya alikuwa na wajibu wa kushauri bajeti ya mji wa Tunduma. Kama angeona kuna makosa au angeona kuna mapendekezo anataka kuyatoa, alikuwa na nafasi yake ya kushauri, lakini alikubaliana na halmashauri ya mji wa Tunduma kwamba eneo la Sogea, eneo la Makambini ambapo palikuwa panapaki matraki huko nyuma kutakuwa na stendi. Kwa hiyo bajeti hii ilikuwa mpaka kwenye vikao vya RCC vya mkoa ambavyo mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa vikao hivyo, naye pia alikubaliana na sisi kwamba ile eneo linafaa kwa kuweka stendi, na baadaye halmashauri ipeleka bajeti yake serikalini na baadaye ikaingizwa bungeni na bunge limepitisha na ni bajeti halali na sasa hivi ilikuwa kwenye utekelezaji. Lakini pia kilichofanyika ni kwamba mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma baada ya bajeti kurudi na kuonekana kwamba imekubalika kwamba tujenge stendi pale, alichokifanya alimtuma afisa wa ardhi ambaye ni afisa mipango miji ya mji wa Tunduma na kwamba akasurvey na kufanya mipango ya kuhakikisha kwamba ujenzi wa stendi unaanza haraka iwezekanavyo katika eneo lile. Afisa mipango miji amekwenda amepima ile amesurvey lile eneo, lakini baada ya kulisurvey amefika mahala amechora ramani ya vibanda vyote vitakavyozunguka lile eneo la stendi, lakini amechora pia miundombinu mbalimbali ya stendi kwamba magari yanavyoingia yatapaki wapi, taxi zitapaki sehemu gani, mabasi makubwa yatapaki sehemu gani, coaster yatapaki sehemu gani. Yote hayo mwandishi wa habari tunayo hapa. Lakini baada ya kufanya mchoro huo na kumaliza, aliamua kutangaza kwa wananchi wa mji wa Tunduma kwamba akawakaribisha kwamba wote waombe vibanda wanaoweza kuomba vibanda pale. Kwa hiyo kuna wananchi karibuni 399 ambao walikwenda kuomba vibanda kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma ili waweze kupata nafasi ya kujenga vibanda kwenye eneo la stendi. Baada ya kujenga, baada ya kupata ya kutuma zile nani yale maombi, walikuwa wanalipa shilingi 20,000 20,000 kila mmoja. Na baada ya hapo baada ya kuona kwamba wameomba watu kiasi hicho, na baada ya kuona kwamba watu wanaotakiwa kujenga vibanda pale ni watu 264, kwa hiyo waliamua tuweke bei kama halmashauri kwamba kila mtu atalipa shilingi 100,000 ili aweze kupata kibanda. Kwa hiyo wananchi wa mji wa Tunduma wameshalipa wananchi 264 ambao wameshalipa shilingi laki laki, shilingi laki laki kwenye halmashauri ili waweze kupatiwa maeneo hayo na waanze kujenga haraka iwezekanavyo. Na wameshapewa barua tayari ya kuhakikisha kwamba wanajenga vibanda kwenye eneo hilo la stendi, Na mpaka sasa hivi mchakato huo wananchi wanaendelea kusikiliza ni namna gani wanaweza wakaanza ujenzi huo. Lakini ghafla binibu hatukujua imetokea nini. Ghafla tumeshangaa kwamba wanasema ni maagizo ya mkuu wa wilaya. Sisi hatuna udhibitisho, tunaamini kwamba ni mkurugenzi wa halmashauri kwa sababu ndio mwenye mamlaka ya kutekeleza shughuli zote za halmashauri kwenye mji wetu wa Tunduma, akishirikiana na waheshimiwa madiwani na mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa hiyo tumepata taarifa kwamba kuna mabati yanapigwa pale na wanataka kujenga shule. Kwa hiyo mwenyekiti wa halmashauri alikwenda kujiridhisha pale kwamba ni kweli ndicho ambacho kinaendelea pale, lakini pia alikwenda kujua kama mheshimiwa diwani wa kata husika Makambini. Amefika pale kuuliza, wanasema kwamba kinachojengwa hapa ni shule. Akastaajabu sana kwamba shule inawezaje ikajengwa kwenye eneo ambalo tayari liko kwenye mpango wa kujenga stendi kwenye mji wa Tunduma. Kwa hiyo baada ya kuwauliza kwamba inakuwaje, wao wakapiga simu polisi, na baada ya kupiga simu polisi, polisi wamekuja pale wamemchukua mheshimiwa diwani pamoja na wenye viti wakawapeleka polisi, na baadaye tukasikia kwamba kuna amri ya mkuu wa wilaya ya masaa 48. Tumeshangaa sana kwamba mkuu wa wilaya kuwepo pale, na tulikuwa tunamuuliza kwa sababu tunajua watumishi waliopo pale ni watumishi wa halmashauri ya mji wa Tunduma, na tulijua wametumwa na mkuu na mkurugenzi wa mji wa Tunduma, lakini cha kushangaza tunakuta polisi kuna amri ya mkuu wa wilaya kwamba mheshimiwa mwenyekiti akae masaa 48. Jambo hili limetushangaza sana kwamba kweli mkuu wa wilaya anaweza akafika mara kwa anafanya kazi ambazo si majukumu yake kwa wastani, majukumu ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwa kweli ndugu mwandishi wa habari, wananchi wa Tunduma pia wanashangaa sana kwamba kama wametangaziwa na mkurugenzi kwamba kuna wapate vibanda katika eneo la stendi ya Makambini, alafu wamelipa shilingi 20,000, lakini baada ya hapo wamefanikiwa watu 260 wamekwenda kulipa shilingi 100,000 moja, alafu ghafla wanakuta eneo hilo linageuzwa linajengwa shule. Wananchi wanashangaa sana. Lakini maamuzi ya halmashauri ya mji wa Tunduma na mipango yetu, vipaumbele kwenye mji wetu wa Tunduma, pale tunajenga stendi. Na huo ndio msimamo wetu mpaka sasa hivi, tunaendelea kusimama kwamba tutajenga stendi na hatutakubaliana na jambo lolote la kusema kwamba eti wanataka kujenga shule ya msingi. Kwanza mwandishi wa habari, tunataka kuambia tu kwamba eneo lile la Makambini ni eneo ambalo si rafiki kabisa kwa ujenzi wa shule za msingi, kwa sababu kuna baa pamoja na gesti zaidi ya 20 ambayo yamezunguka katika yale maeneo, lakini pia kuna soko pale. Sasa hiyo ni shule ya namna gani ambayo inaweza kujengwa katika eneo kama lile? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mkuu wa wilaya kama kweli yeye ndiye anamsukuma mkurugenzi afanye haya, anafanya makosa makubwa sana. Lakini ajue kwamba mipango yote ya maendeleo katika kata, mipango yote ya maendeleo katika mitaa, ukienda kuangalia kusoma sheria za serikali za mitaa, sasa hivi mambo yote yanaibuliwa chini alafu yanapanda juu. Sasa hivi hakuna maagizo yanayotoka juu alafu yanakuja kutekelezwa chini na watu wa halmashauri, au yanakuja kutekelezwa chini na wananchi wa kawaida. Kwa hiyo wananchi wameibua kipaumbele chao kwamba wanataka stendi katika lile eneo. Leo mkuu wa wilaya, mkurugenzi wanataka eti ijengwe shule ya msingi pale. Wananchi wamekataa, hawataki shule ya msingi. Wanahitaji kujenga stendi katika lile eneo. Na namshukuru sana Mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tunduma pamoja na wenyeviti wake na wananchi wa kata ya Makambini wameshaandaa tayari eneo muhimu na mwafaka kabisa kwa watoto wao kwenda kusoma. Kwa hiyo kilichobakia ni kwenda kufanya ujenzi katika eneo lile. Na tunakumbuka sana mkurugenzi alimtuma pia mhandisi wa mji wa Tunduma kwenda kuhakiki lile eneo kama linafaa kwa ajili ya ujenzi wa shule ambalo limeshapatikana kwa ajili ya kujenga shule ya msingi. Amekwenda kuhakiki na ameleta majibu kwamba lile eneo ni eneo muhimu na linafaa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi. Kwa hiyo tunaendelea na msimamo wetu kwamba mkuu wa wilaya anafanya makosa makubwa, kwanza kuingilia utendaji wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Anafanya makosa makubwa kwanza kubadilisha mfumo wa fedha wa matumizi ya maeneo na fedha pia kwa ajili ya mji wa Tunduma. Hiyo ni kinyume cha utaratibu na kinyume cha sheria zinazoongoza serikali za mitaa, kwa sababu serikali za mitaa ni mamlaka inayojitegemea. Mwenyekiti wa halmashauri ya mji au mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya au mwenyekiti wa halmashauri ya jiji au mwenyekiti wa halmashauri ya manispaa, mwenyekiti wa manispaa, ndio hao mamea wa manispaa ndio hao ambao wanakwenda kupanga mikakati pamoja na waheshimiwa madiwani kwa kutumia vikao halali. Kwa hiyo tunasema kwamba hiki anachokifanya sio. Lakini kitu kingine ambacho nataka kumtahadharisha, tumeona kabisa kwamba Hajaja kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia hajaja kutekeleza mwongozo au maagizo ya Mheshimiwa Magufuli. Mheshimiwa Magufuli siku zote anawatazama wananchi. Wananchi wa Tunduma walimchagua, wanahitaji maendeleo, hawataki vurugu. Leo mkuu wa wilaya kila sehemu anakokwenda anahamasisha vurugu, kwa sababu kitendo cha kwenda kukataa mapendekezo, kitendo cha kwenda kukataa miradi ambayo wananchi wameibua, tafsiri yake ni kwamba anataka kuleta vurugu. Kitendo cha kwenda kumkamata mheshimiwa mwenyekiti wakati anatekeleza majukumu yake ya msingi kabisa ni kutaka kuleta vurugu kwenye mji wa Tunduma ili kuona wananchi wana react, alafu baadaye wanaonekana wanafanya maandamano, kitu ambacho sicho. Sisi Tunduma hatuhitaji maandamano. Tunduma tunahitaji usalama. Tunduma tunahitaji maendeleo kuliko kitu chochote. Kwa hiyo kama amekuja kuvuruga maendeleo ya mji wa Tunduma, sisi tunamshangaa sana. Sisi tutakaa ndani, lakini ukweli utasimama. Bado tutaendelea kudai haki na tutaendelea kusimamia sheria. Na waziri mwenye dhamana, ninakuomba sana, waziri mwenye dhamana, Mheshimiwa Jafo, tunakuomba sana, hebu litazame jambo hili. Tumemwandikia mkuu wa mkoa barua kwa ajili ya kutatua migogoro kwenye mji wa Tunduma, hataki kufanya haya. Mkuu wa mkoa tunamshangaa pia, ana tatizo gani na mji wa Tunduma? Ana siri gani ambayo imejificha kwake kwenye mji wa Tunduma? Kwa nini mgogoro wa mkuu wa wilaya anaovunja sheria, anavunja taratibu kwenye mji wa Tunduma, hataki kushughulikia jambo hili? Ana tatizo gani? Ana siri gani na migogoro ya mji wa Tunduma? Tunamwasa mheshimiwa wetu, mkuu wetu wa mkoa, tunamwamini na tunamheshimu, ajaribu kutatua mgogoro huu, aheshimu barua tuliyomwandikia, aheshimu sisi kwenda ofisini kwake kwenda kumueleza moja kwa moja kwamba tuna mgogoro na mkuu wa wilaya, tunaomba utatue matatizo haya, lakini hataki kufanya hayo, anaendelea kushabikia mambo ambayo tunaona yanaumiza wananchi wa mji wa Tunduma. Nataka kusema wananchi wa mji wa Tunduma, mlituchagua tuwaletee maendeleo, lakini mkubali kwamba wako watu walioletwa hapa kwa ajili ya kukwamisha maendeleo ya mji wa Tunduma, na muwatazame. Na tunataka kusema msimtofautishe mkuu wa wilaya na Chama cha Mapinduzi. Chukueni mkuu wa wilaya na Chama cha Mapinduzi kwamba ni sawa sawa. Haya anayofanya mkuu wa wilaya mnayoumia nayo kwenye mji wa Tunduma ndiyo maagizo ya Chama cha Mapinduzi kwenye mji wa Tunduma. Yachukueni kama ninavyoyazungumza na ndivyo yalivyo kwenye mji wetu wa Tunduma. Kwa sababu haiwezekani kama kweli katibu wa Chama cha Mapinduzi yuko hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yuko hapa, na yeye ndiye anayesimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi, angeweza kukemea mambo haya. Lakini siku zote tumesikia viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakimsifia mkuu wa wilaya kwa kuonea wamachinga, wakimsifia mkuu wa wilaya kwa kufunga barabara ambayo ilikuwa inapitika muda wote miaka na miaka kabla hata yeye mwenyewe hajazaliwa. Wanaendelea kumshabikia, wanasema amefanya kazi nzuri. Jambo hili linatuumiza sana, na wananchi muendelee kuliangalia. Sisi tunasema eneo la Makambini bado msimamo wetu utakuwa ni huo. Mheshimiwa Waziri, njoo haraka utatue mgogoro, kwa sababu mkuu wa wilaya ameshindwa, mkuu wa mkoa ameshindwa kutatua mgogoro. Njoo utatue mgogoro wa mji wa Tunduma. Usipotatua mgogoro wa mji wa Tunduma, tafsiri yake ni kwamba hamtaki maendeleo ya mji wa Tunduma, hamtaki ustawi wa mji wa Tunduma. Na Zambia unategemewa na nchi nyingi, ni lango kubwa la nchi za kusini na kati mwa Afrika. Ni chanzo kikubwa sana cha mapato kwenye nchi hii. Kwa mwaka tunakusanya karibuni bilioni 100 kwenye mpaka wetu wa Tunduma na Tanzania. Watu wanagombea, wamefungua bandari mbalimbali. Ukienda Beira kuna bandari, ukienda Durban kuna bandari, ukienda Mombasa kuna bandari. Watu wanagombania wapate wapi wateja ili kuhakikisha kwamba wanatumia bandari zao. Leo mpaka wa Tunduma unapitisha mizigo 71% ya mizigo inayoshuka kwenye bandari ya Dar es Salaam inapita kwenye mpaka wa Tunduma. Tafsiri yake ni kwamba mpaka wa Tunduma ndio uhai wa bandari ya Dar es Salaam. Sasa kwa nini serikali haitaki kuona kwamba kunahitaji ustawi wa mji wa Tunduma, kunahitaji amani kwenye mji wa Tunduma? Kwa nini wanaendekeza siasa badala ya kuangalia mambo ya msingi kwa ajili ya mustakabali wa nchi na kwa ajili ya mustakabali ya wananchi wa Tunduma? Kwa kweli tunatoa rai, Mheshimiwa Rais, sikiliza kilio cha wanatunduma. Waache siasa viongozi walioletwa hapa. Hawawezi kushindana na sisi. Sisi hapa tunaendelea kutekeleza yale ambayo tuliahidi wananchi. Na nyinyi kama viongozi mliochaguliwa huko mnatekeleza mlioahidi wananchi. Huo ndio mpango mzima wa kuongoza wananchi. Kwa hiyo nataka niseme siasa zisiendelee kwenye mji wetu wa Tunduma. Tunahitaji amani, tunahitaji usalama kwenye mji wa Tunduma, tunahitaji maendeleo kwa manufaa ya taifa, tunahitaji maendeleo kwa manufaa ya wananchi wa Tunduma. Hatuhitaji vurugu, hatuhitaji fujo. Waheshimiwa madiwani wamekaa sasa hivi nje ya vikao, wamekaa siku karibuni 30, wako nje ya vikao, wamekaa wametulia, si wajinga. Tunahitaji diplomasia zaidi kwenye mji wa Tunduma. Lakini pia niwahamasishe wafanyabiashara kwenye mji wa Tunduma.
Wafanyabiashara kwenye mji wa Tunduma pia mna wajibu wa kuhakikisha kwamba amani ya mji wa Tunduma inakuwa salama. Mnafanya biashara, nyinyi wawekezaji kwenye mji wa Tunduma. Haiwezekani hata kidogo. Wafanyabiashara sasa hivi kwenye mji wa Tunduma, sisi tumesema tunapiga kelele, hatujaona viongozi wa wafanyabiashara mkichukua hatua. Tunaomba pia nanyi mchukue hatua kwa ajili ya kuwatetea wafanyabiashara waliowachagua kama viongozi. Nimekutana na baadhi ya viongozi, nimewaeleza, nimesema ni vizuri mkaangalia yale matatizo ambayo yanawapata kwenye shughuli zenu za kibiashara. Ni lazima mfike mahala mseme, kwa sababu nyie ni wawekezaji na wadau wa mji wa Tunduma, ili kujenga mji wetu wa Tunduma twende sawa sawa. Kwa hiyo ninataka kusema mkuu wa wilaya, mkurugenzi ajue kabisa kwamba kama ataendelea na mtindo wa kuendelea kuvunja sheria, tutampeleka mahakamani kwanza. Hilo ni jambo la kwanza. Tutamshtaki mkurugenzi, lakini pia tutamuunganisha na mkuu wa wilaya kama atajitokeza moja kwa moja kwamba ameshiriki. Kwa sababu anaogopa kujitokeza moja kwa moja, anapitia mlango wa nyuma, anamtuma mkurugenzi. Tutamshtaki mkurugenzi na yeye ajitokeza, atuandikie barua kama ana uwezo, atuandikie barua, tupatie barua ya kusaini kwa mkono wake, asimtumie mkurugenzi, na yeye tutamuunganisha, tutampeleka mahakamani kwa sababu anavunja sheria. Tunaamini kabisa sheria ni msumeno na sheria lazima itakata pande zote mbili. Lakini nimetoa taarifa tena hapa kwamba tuliazimia kwenye kikao cha mji wa Tunduma kwamba kuna watumishi ambao walitumia vibaya fedha za mji wa Tunduma milioni 232 kwenye chanzo cha custom. Tumekwenda kufanya uhakiki TRA, tumepeleka kwenye vikao vya fedha na tumepeleka kwenye vikao vya halmashauri kwamba tunahitaji watu hawa wachukuliwe hatua. Lakini tulishauri pia kwamba mkurugenzi aunde timu ndogo kwa ajili ya kwenda kufanya uhakiki pale. Akikuta hawa watu kweli wamekula fedha, wachukuliwe hatua za kinidhamu haraka sana na kisheria. Na mimi nataka nitoe rai hapa. Kama mkurugenzi hajatoa taarifa ndani ya siku 7, nitarudi kuita vyombo vya habari, nitawaambia wananchi wa Tunduma wasilipe kodi kwenye mji wa Tunduma kwa sababu watakuwa wanapeleka kodi kwa watu ambao si sawa. Madiwani ndio waliochaguliwa, ndio walioaminiwa na wananchi wa mji wa Tunduma kwamba watasimamia mji wa Tunduma, watasimamia mapato na matumizi, na ndio watu wanaoaminika zaidi. Leo wako nje, wizi unafanyika, hatua hazichukuliwi. Sisi hatuwezi kukaa kimya. Tunataka majibu. Hawa watu wamechukuliwa hatua gani kwa sababu ya ubadhirifu wa fedha ambazo zimeibiwa kwenye mji wa Tunduma? Hatutakaa kimya, tutapiga kelele na hatutamuogopa mtu. Unapozidi kutupeleka ndani, unapozidi kutuweka ndani masaa 48, unatuongezea sifa na unatuongezea usugu. Tuko tayari kwa hilo, lakini hatuko tayari kuvunja sheria. Utaendelea kuvunja sheria na utaendelea kukiua chama chako na serikali yako haitaweza kuaminika tena. Hayo ndiyo ambayo nataka niyazungumze kwenye kikao hiki. Kama mwenyekiti atapelekwa mahakamani, tuna uhakika wa kushinda kesi na tuna uhakika wa kushinda kesi maradufu. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, usiogope kwenda mahakamani. Mahakama tunaiamini kwa 100%. Mahakama ni vyombo vya kiraia. Mahakama ni vyombo ambavyo vinachukua nafasi ya pili kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anahukumu, lakini pia mahakama inahukumu. Kwa hiyo mahakama imepewa wajibu mkubwa sana kuhakikisha kwamba haki za watu zinalindwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa haki za binadamu kama binadamu wa kawaida ziko mahakamani. Tutakwenda mahakamani, tutakwenda kusimama, haki itasimama na itasema, na tutashinda kesi zote ambazo zinaletwa kwa sababu ya maonezi. Tunaamini tutashinda kesi. Huu usumbufu unaojitokeza wala utusumbue hata kidogo. Tutaendelea na usumbufu huu, lakini mwisho wa yote tutashinda kule tunakoelekea, kwa sababu haki tunayo na hatuvunji sheria hata siku moja. Ndugu mwandishi wa habari, mimi niseme tu kwamba kwa kweli wananchi wa Tunduma wamechoka. Wananchi wa Tunduma wamechoka, na sisi viongozi tumefika mara tumechoka. Tunamsubiri Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri anakuja tarehe 25, ametuahidi kuja tarehe 25. Tunaamini Mheshimiwa Waziri ni mtu msikivu, ni mtu anayejua kazi na ni mtu ambaye hapendi migogoro ya kiuni kama hii ambayo inaendelea kwenye mji wa Tunduma. Atakuja kusema na sisi, atakuja kutushauri, atawashauri viongozi ambao inawezekana wajue wajibu wao, na wao watawashauri wajue wajibu wao ni nini katika kutimiza hadhima ya kuwatekelezea wananchi wao maendeleo yaliyo ya kweli. Kwa hiyo tunamsubiri Mheshimiwa Waziri atakuja tarehe 25, na sisi tunaamini kwamba tutakuwa naye tarehe 25, hakuna shida yoyote. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana wananchi wa Tunduma kwanza kwa uvumilivu wao. Wamevumilia kwa muda mrefu, yako matendo mengi yaliyojitokeza, lakini wamekuwa wakivumilia bila kuchoka. Nawaambia endeleeni kuvumilia, kwa sababu mji wa Tunduma ni wa kwetu, ni mali yetu sisi, na tusije tukasema ni mali ya mtu mmoja, ni mali yetu sote sisi. Lakini nataka niseme mkuu wa wilaya tunamtambua kama mkuu wa wilaya, na tunatambua kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba ya nchi, mkuu wa wilaya Ni kiongozi kama viongozi tuliopo na ana wajibu wa kutekeleza majukumu ya wananchi kwa mujibu wa sheria na si kuvunja sheria kama ambavyo mkuu wetu wa wilaya anafanya. Lakini pia mkuu wa mkoa tunaamini kwamba yuko kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba ya nchi, lakini lazima afike mahala asimame kwenye misingi, asipendelee, asimame kwa kuhakikisha kwamba anafuata sheria na kila mtu afuate sheria. Kama si tumekosea tuambie mmekosea, lakini kama mkuu wa wilaya amekosea asema amekosea. Anavyokaa kimya wakati tumeshamwambia kwamba kuna matatizo kwenye mji wa Tunduma, tafsiri yake ni kwamba mgogoro huo na yeye anaona kwamba una manufaa kwake. Kwa hiyo atueleze bayana, kama anaona mgogoro una manufaa kwake tuelewe. Kwa sababu sisi tumekwenda mara mbili, hatuwezi kuendelea kupiga kelele kwa sababu tumeshakwenda kwake na tumeshamwambia. Na ndio maana tumesema inawezekana tunamwambia sana mkuu wa wilaya kwamba anafanya makosa kwa sababu yeye anaonekana mkuu wa wilaya yuko nyuma yake. Kwa hiyo kama na yeye anaona kwamba ameona kwamba anataka kweli kuonyesha kwamba anamtuma mkuu wa wilaya, ajitokeza tuambie kwamba namtuma mkuu wa wilaya afanye haya, kwa sababu mkuu wa wilaya yuko chini ya mkuu wa mkoa, anakiuka mambo yote haya. Alipasha kumuonya na kumwambia kwamba huku unakoelekea sio sahihi. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza ile adhima ya wananchi kupata maendeleo na kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni ya amani, lakini pia nchi yetu inakuwa ni nchi ambayo inafuata sheria, inafuata sheria, inafuata kanuni, lakini pia inafuata taratibu. Na sisi tutaendelea kufuata kanuni, hatutatoka nje ya kanuni, hatutatoka nje ya sheria, tutahakikisha kwamba tunafuata kanuni na taratibu kila siku. Asante kwa kunisikiliza.